Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekiposti au amekizungumza mtu mzima Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana amezungumza issue moja nzito sana, na ni moja kati ya posti ambazo zimekuwa ni posti moja ndefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni official post kabisa, yani ni posti rasmi kabisa kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, sio kwamba kupitia Insta story kama kawaida yake ilivyokuaga kwamba kila issue ambayo anataka kuiexpress huaga anapitiaga ukurasa wake wa Instagram, wa Insta story. No, this time around ni kwamba ameposti kupitia official page yake kabisa pale chini. Sasa ameweka posti alafu akaelezea pale, akaelezea mambo mengi sana. Hii bwana ni kuhusiana na wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Single Again, ambapo ni track ambayo imetoka hivi karibuni. Ni moja kati ya track kali sana na watu wengi sana kiukweli wamevutiwa nayo, watu wengi sana wameipenda hii ngoma na imekuwa ni moja kati ya ngoma bora tu kwa mwaka huu hapa 2023 mnamo mwezi wa Februari. Ni mwezi wa Valentine's Day, mwezi wa wapendanao, lakini mwezi huu ni mwezi ambao kwa upande wake yeye Harmonize Konde Boy yuko single kama alivyozungumza katika hii ngoma, yani katika huu wimbo. Sasa hapa bwana Harmonize bwana ameposti ile cover photo ya au ni video ya lyrics video ya wimbo huo wa Single Again, alafu hapa chini akaelezea kuhusiana na vitu ambavyo anataka kuvizungumza. Harmonize ameandika kwamba asanteni kwa mapokezi makubwa ya SA, yani Single Again. Alafu akasema huu wimbo hata msinge uthamini na kuupa nafasi kama mlivyoupatia sasa hivi, pengine isingeniumiza. Nachukulia kama mwanzo wa safari yangu ya kukimbilia ndoto, kwa kukimbilia ndoto zangu. Imekuwa ni ndoto ya kila msanii kufanya matamasha makubwa na kujaza watu wengi kama wenzetu tunaolinganishwa nao. Amesema hivyo kwamba imekuwa ni ndoto ya wasanii wengi kufanya matamasha makubwa na kujaza watu kama wenzetu tunaolinganishwa nao, yani wa kule West Africa, hadi kupelekea tunatukanwa tukifanya show na kupata mashabiki wachache. Umeona bwana? Akasema kwamba nchi na kupata mashabiki wachache nchi za nje ya Afrika. Ukweli ni mchungu, ni kwamba sisi Afrika Mashariki tupo wachache ingawa tunapendana sana kulinganisha na wenzetu wa West, lakini wachache hao hao karibia nusu hawaongei Kizungu, na inakuwa ni rahisi sana na inakuwa ni rahisi kuzipenda na kuziimba nyimbo za wenzetu. Wao ni wengi na pamoja na wingi wao hata robo hawajui tunachokiongea na kukiimba. Tatizo huanzia hapo. Ni ngumu pia wimbo uposti, ni ngumu pia wimbo usipohiti nyumbani kwako kuwa hiti kwa mwenzio. Ushauri wangu, tupende lugha yetu, tujivunie, tuimbe na kuipamba lugha, maana ya lugha yetu ndiyo fahari yetu, maana lugha yetu ndiyo fahari yetu, na pia vile vile lugha yetu ndiyo utamaduni wetu, ila ifikie pahala tukazanie pia vile vile kimataifa. Yote tukazanie na tufahamu na tusije tukazania kwamba mataifa yote yanaelewa lugha yetu adhim kabisa. Hapa nazungumzia lugha ya Kiswahili. Kwa ni nadra sana kutokea wimbo ukawa maarufu mataifa mengine. Unaona? Inaonekana mara chache, tena ni pale producer akipiga mdundo mkali na sio maneno. Naipongeza sana BASATA kwa jitihada za kutafuta mdundo wa taifa penginepo, na sisi pia tukapata saundi ya kuutambulisha kama ilivyo kwa wenzetu South Africa. Good, akawataja hapo BASATA Tanzania. Tuimbeni tujivunie tamaduni, tuimbeni tujivunie tamaduni zetu, ila tukipata nafasi tuwe tunaimba hii lugha mara moja moja, sio mbaya. Nina imani itasaidia kutangaza samani zetu na itasaidia kutangaza tamaduni zetu na kupelekea hata mataifa mengine kufuatilia mziki wetu na kujifunza hata lugha zetu pamoja na tamaduni zetu, maana nyimbo za namna hii zitapewa Zitapewa mwangaza wa kujua tuna vipaji gani, tuna vipaji kiasi gani. Shukrani sana wote mnaosapoti nyimbo za hivi pamoja na nyimbo zingine. Na wasio sapoti basi wajiulize kwa nini hatuendi international. Muache pia kutushindanisha na wakina Burna Boy, Davido, Wizkid kwa sababu wanasikilizwa na kueleweka wanachokiongea karibia na dunia nzima. Thank me later. Rema, Ruga Omari wametupita mbali. Laugh out loud, wanalipwa pesa nyingi kwa kila show. Unaona, kuliko msanii yoyote yule wa Afrika Mashariki, maana wanasikilizwa eneo kubwa. Sijachelewa. Hello, hello DJs, it's Friday, support this, save this, support this, save this, save the game. Hashtag SA, akaka pale emoji ya kopa. So hiki ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Harmonize amekuwa akipreach au akihutubia sana kuhusiana na hii topic ya kwamba kitu ambacho kinafelisha wasanii wa Tanzania wasiende kimataifa ni issue ya lugha. Yaani lugha ndio inayosababisha ngoma za kibongo zisiwe hiti kutokana na kwamba hata kule wa Nigeria wenyewe hawaelewi kabisa Kiswahili, lakini ukiimba Kiingereza kinaenda almost duniani kote, kwa sababu na hiyo ndio sababu ambayo inasababisha wasanii wa Nigeria sasa hivi wana take over the world, yani wanafahamika almost duniani kote kutokana na kwamba wanaimba lugha ya Kiingereza na watu wengi sana wanaifahamu. So hiyo ndio sababu ambayo imefanya wao wawe wamepiga hatua mbali ukilinganisha na wabongo. Na hata wenyewe pia wa Nigeria wakienda kufanya show Marekani na nchi nyingine za nje ya Afrika wanapata watu wengi, tofauti na wabongo wakienda kufanya show nje wanapata watu wachache kwa sababu lugha haieleweki, lugha ya Kiswahili kule haifahamiki, lakini kwa upande wa ndio maana wanapata watu wachache ambao wanajua lugha hiyo ya Kiswahili. So hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa, na hiyo ndio sababu ambayo ameiexplain hapo Harmonize Konde Boy. Na Harmonize sasa hivi nadhani atakuwa ameamua awe anaachia bangers za Kiingereza tu, yani mwanzo mwisho yeye atakuwa anaachia ngoma za Kiingereza, yani hana habari ya kupoteza muda, hana habari ya kumbwelambwela wala kuanza kuzubaa. Nadhani Harmonize ameamua aachie ngoma za Kiingereza kwa ajili ya kuteka soko la kimataifa. Unazungumziaje hii issue? Unazungumziaje kitu ambacho Harmonize amekielezea? Harmonize ameelezea hayo kwa sentensi ndefu sana, yani ni paragraph ndefu mno ambayo ameelezea kiundani sana, na hii ni takriban mara ya 4 hivi Harmonize amekuwa akizungumzia kitu hiki hiki ambacho alikuwa anakizungumzia tokea mwaka jana, na leo mwaka huu pia amezungumzia hayo hayo. Sasa je, una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho amekisema Harmonize? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe katika channel yetu hii hapa ya Trend TV kwa ajili ya kupata update zaidi.